Fulani asipate nafasi yoyote, ukashangaa yeye ndo anachagua best player. Ashawahi kufanya hivyo Sir Alex Ferguson wakati fulani, alimchagua best player alikuwa yule Mkorea katika mechi moja dhidi ya ilikuwa tena ya finali ya UEFA. Watu wakashangaa kwa nini huyu ndio best player, lakini akamwambia ametekeleza majukumu kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo hata substitution ambayo mwalimu alifanya, unaona kabisa kwamba malengo ameshatimiza, na ndio sababu anatoa washambuliaji, anaingiza watu kwenda kuzuia, kwa sababu tayari magoli mawili yalikuwa ameshatimiza malengo ya kuweza kukusanya alama tatu.
Matokeo hayo nadhani yanatoa taswira nzuri kwa Simba katika
Kwa kweli taswira ni nzuri. So far kwa mechi zilizobakia, mechi mbili, taswira ni nzuri na alama tano ambazo Simba wako nazo sasa hivi, maana ni kwa possibility ya kuingia robo finali ipo na kinachofuata sasa pia ni matumizi sahihi ya mechi nyingine moja iliyobakia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mwalimu, kiufundi, baada ya Simba kuonekana kuwa ina struggle wiki kadhaa nyuma au kutoka katika mchezo wa Tanzania, lakini ghafla tu imeonekana kwamba Simba imerudi kwenye hali ambayo ni ya kawaida, imerudi kwenye ubora wake. Ni nini ambacho kiufundi imeonekana mwalimu Abdelhak Benchikha amekibadilisha?
Kiufundi unaona mwalimu Benchikha alichokifanya, ukiangalia unajua katika kitu cha kwanza kwa wachezaji kuwajenga, achilia mbali physical fitness, ndio mchezaji yuko physically yuko vizuri, technically yuko vizuri na kipaji, lakini mental fitness, yani utimamu wa mwili, kumtengeneza kisaikolojia. Unaona kabisa kuna baadhi ya maamuzi ambayo wachezaji wanafanya, ile confidence waliokuwa nayo, hata ukiangalia magoli ambayo wanafunga, kwanza goli la pili lilofungwa, unaona kabisa kwamba mchezaji yupo comfortable. Inavyoonekana mwalimu amewajenga wachezaji kisaikolojia, na ndio sababu wachezaji wanajiamini, kwa sababu kitu cha kwanza mchezaji akishajua kwamba wewe kocha unamwamini, mara nyingi sana huwa ni rahisi hata yeye mwenyewe kutake risk. Kuna wakati kwamba mchezaji anaweza kawa anaogopa kutake risk kutokana na vile ambavyo ana wasiwasi kwamba kocha sijui anafanya nini, lakini ukimwona anatake risk mara ya kwanza, anatake risk mara ya pili, anatake risk mara ya tatu, maana yake ni kwamba kocha kamjenga kisaikolojia, kama vile ambavyo washambuliaji huwa wanafundishwa siku zote, try to fail,
Fitness coach,
Kwa mechi ya leo
try to fail,
fitness coach,
kwa mechi
try to fail, try to fail.
fitness coach,
Narudia kwanza, sijamaliza. Wachezaji wako wanafundishwa try to fail, try to fail, try to fail, don't fail to try. Unaona kabisa kwamba mchezaji kajaribu mara ya kwanza, kajaribu mara ya pili, kajaribu mara tatu, lakini kutokana na confidence aliyokuwa nayo mwalimu kamjengea hivyo. Kwa hiyo ndio sababu anapata confidence ya kuweza kujaribu mara kadhaa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kwa kocha inavyoonekana amewajenga sana kisaikolojia.
fitness coach ana impact yoyote ya
Of course hata kwa fitness ukiangalia sasa hivi movement, kwa sababu fitness huwa moja kati ya kipimo cha kwanza cha fitness kwa wachezaji huwa ni mikimbio off the ball movement, ile mikimbio ya kutokuwa na mpira. Ukiangalia movement ya wachezaji timu ikiwa haina mpira, unaona kabisa kwamba imeongezeka, kitu ambacho unaona kabisa kwa fitness level ni moja kati ya kitu ambacho kocha ameweza kukifanyia kazi na hii imeongezeka, inaonekana kabisa.
wachezaji wa Simba leo wameperform kwa kiwango kikubwa, asilimia kubwa, lakini kuna nyota wa mchezo.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, nyota wa mchezo anakuwa nani?
Goalkeeper ni nyota wa mchezo katika
Ayub Lakred.
huyu kocha
zile zote ambazo alizookoa, ambazo it was one against one, ni riski ambazo kipindi cha kwanza ni riski ambazo ilikuwa ni kwa, yani unaweza kusema kwamba ni clear chance ya mfungaji, lakini ameweza kufanikiwa.
kipindi cha kwanza kabisa, tena mchezaji mkubwa kama yule.
Kwa mchezaji bora ni goalkeeper kutokana na zile ambazo aliziokoa leo katika kipindi cha kwanza.
Kocha, shukrani sana.